Moja ya kitu muhimu kwenye maisha ni uwezo wa watu kukutaja kwenye fursa mbalimbali, kwa sababu ukweli ni kwamba haijalishi una uwezo mkubwa kiasi gani, lazima upate watu wa kukutaja. Na mara nyingi sana sehemu ambazo unahitajika unaweza usisikie kama unahitajika, atahitaji mtu wa namna fulani kukutaja ili uweze kupatikana au uweze kuitwa. Watu wengi watakuambia waliofika sehemu kubwa na level juu za maisha yao ni kwa sababu kuna watu walichukua trouble, walihangaika kuwataja katika namna fulani. Bahati mbaya sana katika maisha watu wanaweza kutaja sio wengi na ni wachache sana. Lakini viko vitu ambavyo ukiwa navyo vinaongeza uwezekano wako wa kutajwa zaidi kwenye maeneo mbalimbali. Aidha ni nafasi ya kazi au ni dili la fedha au nafasi ya kuonyesha kipaji chako na vitu vinavyofanana hivyo. Ukiwa navyo hivi vinaweza vikakusaidia zaidi. Cha kwanza ni kitu kinaitwa speciality. Speciality ni uwezo wako wa kujitanabaisha katika jambo fulani. Yaani kwamba jina lako linatakiwa liambatane na sifa ya aina fulani. Kwamba jina lako linapotajwa linatakiwa liwe linawakilisha kitu fulani. Ni rahisi sana mtu kukutaja kama tayari umeshajidefine kwa kiwango ambacho umekuwa una speciality katika eneo fulani. Kwa sababu unajua watu ili wakutaje, maana yake kuna tatizo limeibuka au kuna uhitaji umetokea, wanahitaji mtu aidha wa kuongeza thamani au wa kutatua lile tatizo. Kwa wewe lazima uwe na hiyo speciality. Kwa hiyo swali la msingi ambalo ningependa kukuuliza hapa ni kwamba hivi wewe ni kitu gani kikitokea mahali, uhitaji gani ukitokea au shida gani ikitokea, jina lako linaweza likatajwa? Ukigundua kwamba hauna kitu ambacho ni speciality cha kufanya watu wakutaje na wakuhitaji, maana yake ni kwamba ni ngumu sana kwako wewe kutajwa. Unajua kuna watu hata rafiki zao wa kawaida tu akimuuliza hivi jamaa anafanya nini? Au huyu mtu ana uwezo gani? Ah, huyu jamaa ana mambo mengi sana. Huyu analima matikiti, anafuga kanga, anauza nguo, lakini pia anauzaga pia na madafu. Unashangaa kwa leo, huyu mtu anafanya kitu gani? Kwa maana yake ni kwamba huyu mtu amekosa speciality. Sasa utatajwa saa ngapi? Ili utajwe lazima uwe na kitu ambacho kinakudefine, na kitu cha kudefine lazima ukijenge kwa muda mrefu. Unakuwa consistent kwenye kukifanya mpaka ndio kinabeba ile image yako, kinabeba ule uwezo wako, kinabeba ule utambulisho wako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili utajwe lazima uwe na speciality. Lazima ujulikane kwamba wewe ni mtaalamu wa kitu gani. Ndio maana wewe leo ukianza kuumwa jino tu, cha kwanza utakachokifikiria ni daktari wa jino. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana speciality. Ni daktari ambaye ni mbobezi kwenye eneo fulani. Cha pili kinachoweza kusaidia kutajwa ni kitu kinaitwa indispensability. Yaani ugumu wako wa kupatikana mbadala wako. Umeshaona wachezaji wanacheza mechi zote kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Asipocheza ujue labda ameumia, lakini namba yake hakuna anaweza kuichukua. Kwa nini? Amekuwa ni indispensable. Na wachezaji wa namna hiyo unakuta hata wakikosekana kwenye timu, people feel, wachezaji wenyewe wana feel, washabiki wana feel, kocha anaumwa kichwa kwa sababu anasema huyu bwana, yani kwa kweli timu haitakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu amefika level ya kuwa indispensable. Sio wewe unafanya kazi sehemu, siku unatishia kuresign, nataka kuacha kazi. Boss anasema, ah, lini? Ah, ujue hapo una tatizo. Inabidi ukisema nataka kuacha kazi, akuulize kuna shida gani? Tafadhali njoo kae tuongee. Aone kwamba ni mtu wa thamani. Na hiyo unaona hata kwenye mahusiano kuna mtu mwingine akitishia kwamba ah, basi tuachane, anambia ah, basi hamna shida, Mungu akubariki. Lakini mwingine akisema hapana, kuna tatizo gani? Maana yake kuna level mbili tofauti. Unatakiwa uwe indispensable. Yaani mtu akubali kubadilisha kitu kwa ajili yako. Utajuaje umefikia hii level? Ni pale ambapo you can command the terms and condition. Unapofika level ya kuamua kwamba wewe unaweza ukabadilisha terms and condition. Ndio yule mchezaji anasema kwamba bana, mimi kama mnilipi kiasi hiki naondoka. Kama mkinipa mkataba wa mwaka mmoja sitaki, nataka mkataba wa miaka miwili. Ukianza ku dictate terms na condition, maana yake umeanza kuwa indispensable. Sasa usijaribu kabla hujawa na huo uwezo, kwa sababu ukijaribu wanakuambia nenda basi ondoka. Kwa hiyo na wewe pia ili utajwe, maana yake wanasema I said, kwa kweli huyu jamaa hatuwezi kumwepuka. Na kwa taarifa yako, ukifika hii level, watu hawataangalia kabila yako, hawataangalia rangi yako, hawataangalia elimu yako. Yaani unaweza ukawa mfupi kuliko watu wote lakini bado wakakuhitaji. Ukawa sio mbaya kwa sura lakini bado wakakuhitaji. Kwa nini? Kwa sababu indispensability inafanya watu wakuhitaji. Unasema kwa kweli hatupendi kabila yake, hatupendi labda dini yake, hatupendi labda alivyo muonekano wake, hatupendi si kitu fulani, lakini kwa kweli hakuna mtu anaweza kufanya hichi kitu isipokuwa huyu mtu. Tumkubali tu. Ndicho kinachoitwa indispensability. Hii inafanya utajwe mahali popote pale. Cha tatu ambacho kitakusaidia kutajwa ni kitu kinaitwa mass recommendation. Watu wanapokuwa wengi wanakutaja, watu wanalazimika kukutaja bila kupenda. Kwa maneno mengine inatengeneza kitu kinaitwa bandwagon effect. Unajua watu wengi wanapenda kujiidentify na mtu ambaye tayari watu wengine wanamkubali. Ndio maana watu wengi ambao wakianza kukubalika na watu wengi, hata wale ambao waliwakataa kule mwanzoni wanaanza pia kuwakubali. Ndio tunaita mass recommendation. Na mass recommendation ili upate sio kuwatuma watu kwamba jamani postini nitajeni.
Wafanyie watu wengi mambo mengi mazuri. Wale watu unaowafanyia, kila mmoja atakuwa anasema kwa muda wake. Kwa mtu anashangaa, ukienda huko amekusikia, ukienda huko amekusikia, ukienda huko amekusikia. Anasema kwa kweli huyu mtu ni wa muhimu na ana thamani. Maana yake na yeye pia ataanza kukutaja. Cha nne ni uaminifu wako. Unajua kuwa na uwezo ni kitu kimojawapo, lakini uaminifu ni kitu kingine. Kuna watu ambao wangekuwa wametajwa saizi katika maeneo makubwa kabisa ya maisha, lakini shida ni uaminifu. Yaani ukimtaja unawaza mara mbili mbili, unasema da, huyu nikimtaja hata nipiga tukio huyu. Mimi binafsi mwenyewe wako watu ambao nimewarecommend mahali, lakini wameenda wamepiga matukio kiasi kwamba unasema ah, yani sijui kwa nini hata nilimtambulisha. Uwezo anao, labda elimu anayo, ujuzi anao, shida uaminifu. Ukimwacha tu ukampa ka upenyo kadogo, ashapiga tukio fulani. Kwa hiyo ili utajwe lazima ujenge hali ya kuaminika, watu wawe na uwezo wa kukuamini, kwa sababu mtu anapokutaja usichojua ni kwamba anaweka riski. He puts at risk his own reputation. Kwamba mimi ninapokutaja maana yake nahatarisha pia reputation yangu, kwa sababu yule niliyempelekea hakuoni wewe tu, ananiona mimi kupitia wewe. Kwa hiyo ili utajwe lazima umhakikishie mtu kwamba akikutaja akakupeleka mahali hautaboronga, hautamwaibisha. Na unafanya hivyo kwa namna gani? Sio kwa kumwambia kwa mdomo, kwa kujenga uaminifu. Unaenda unafanya vizuri, unaishi vizuri, unakuwa mwaminifu mpaka anarudishiwa feedback, anaambia ah, nashukuru kwa yule mtu uliniletea bwana. Hapo ndipo utatajwa zaidi. Lakini wewe sio mtu amekutaja mahali, alafu mwisho wa siku anakuja kumtafuta yule aliyekutaja, anaambia ah, sasa katika watu uliniletea mabomu ni huyu jamaa. Na ukiona hivyo maana yake umeboronga. Na ngoja nikwambie kitu, naomba ukisikize kwa makini sana. Ukiona mtu amekutaja mahali mara ya kwanza, alafu hajakutaja tena, hajakurecommend tena, sio dalili nzuri. Mfuate umuulize, ina maana kuna kitu ambacho amekigundua au amekisikia ambacho kinamfanya asiwe na ujasiri wa kukutaja tena. Cha mwisho kabisa, ili utajwe, jifunze pia kutaja wengine. Hii ni kama mbegu tu, ni formula ya maisha kwamba unachokipanda ndicho utakachovuna. Unachopenda kufanyiwa wafanyie wengine, usichopenda kufanyiwa usiwafanyie wengine. Kwa hiyo ili utajwe, taja wengine. Unaweza kusema mimi sina cheo kikubwa, sina hela, sina nafasi, sijui na watu. Sio kweli. Kuna kila level uliopo, kuna mtu unaweza ukamtaja, kuna mtu unaweza ukamsaidia, kuna mtu unaweza ukamtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo wewe sio uwe mtu tu ambaye unadai mtu fulani anahitaji. Wakati mwingine hautajwi kwa sababu wewe huwataji wenzako. Wewe katika level uliyofika umewataja watu wangapi? Umewapendekeza watu wangapi? Kuna mwingine anaweza kaona hata tangazo lipo sehemu na linamfaa, linafaa kazi, labda yeye hiyo kazi haihitaji au ana qualification kubwa zaidi, lakini kuna mtu anamjuaga anahitaji hiyo kazi ya mshahara huo mdogo, lakini hata kumwambia amwambii, amtaji wala amsaidii wala asemi kwamba jamani kuna mtu fulani hapa anaweza akafiti kazi. Taja wengine. Kama unataka kutajwa, na wewe pia taja wengine, na iwe ni kanuni yako ya maisha, kwa sababu hata usipomtaja, kwani wewe unakuwa umefaidika nini? Usipomtaja unakuwa umefaidika nini? Hiyo nafasi huwezi kuichukua. Unajua kuna watu ambao fursa hawezi wao kuzitumia, haziwezi kunufaisha chochote, lakini bado hataki watu wengine wazipate. Matokeo yake nini? Matokeo wale wanakosa, lakini wewe pia unapoteza baraka, kwa sababu yule mwingine atakapopata ile fursa anasema kwa kweli Mungu mbariki huyu mtu. Yale maombi yake na shukrani yake inasababisha pia watu wengine wakutaje katika maeneo ambayo katika mazingira ya kawaida usingeweza kutajwa. Kumbuka, unaweza ukawa mtu mzuri na mwenye uwezo mkubwa sana, lakini kama hakuna mtu anayekutaja hauwezi kufika mbali kwenye maisha. Unahitaji watu wa kukutaja kwenye maisha yako. Sijajua katika haya mambo niliyosema kama kuna kitu ambacho unafikiri unatakiwa ukifanyia kazi kwa haraka ili kikusaidie pia utajwe. Au pengine nikuulize hivi, umeshawahi kutajwa mahali popote na kitu gani ambacho kilikusababisha utajwe katika hivi nilivyoelezea? Andika hapo chini kwenye comment ili tushare zaidi na tuelimishane zaidi ili tuweze kufikia malengo yetu. See you at the top.